Asante sana Brother Muhammad, asante kila mmoja ambaye amejiunga nasi. Habari ya jioni, natumai tupo wazima, tumeshinda salama na tupo salama kabisa. Karibuni katika mazungumzo yetu ya afya ya kiakili na nitakuwa msaidizi wa shughuli hii ya leo, na kwa majina naitwa Mahmud Ali, na katika mazungumzo yetu ya leo tunazungumza kuhusu stress and stress management for men, na tunaye Bwana Ramadhan Mgandi ambayo tupo naye hapa katika mazungumzo yetu ya leo. Labda Bwana Ramadhan, karibu sana, utueleze wewe ni nani na unafanya nini na unajishughulisha vipi katika shughuli zako. Karibu sana.
Naam, habari zenu nyote. Mimi kwa majina naitwa Rama Mgandi, ni mhudumu wa afya katika sub-county ya Lungalunga na nahudumu kitengo cha afya ya akili ambapo ni mental health and psychiatry. Yeah. Afya ya akili tumekuwa tukiongelea mara nyingi tu na imekuwa ni kama ni changamoto. So kwa hii kitengo cha leo naona tutajifunza pamoja na huu mjadala uko wazi, kila mmoja anaweza changia na mwenye ako na changizo anaruhusiwa kuchangia, mwenye ako na swali aulize, tuweze kujadiliana, tuweze kufahamishana, tujuzane na yenye tunajua pia tuongezee. Asante.
Asante sana Daktari Rama kwa kuweza kutueleza wewe ni nani na unajishughulisha vipi na mahali gani unapatikana. Kama alivyonukuu daktari, inapaswa tufahamu kuwa hapa tuko na mjadala huru na mjadala huu unazungumzia masuala ambayo yanatukumba sisi sote. Kwa hiyo iwapo utakuwa na swali lolote usisite, basi unaweza kutuandikia pale kwenye call chat na tutaweza kuuliza akatujibia, na labda kama utakuwa na changizo ama kitu chochote cha kuongezea pia unaweza kutuwekea pale kwenye call chat na tutaweza kuzungumza naye Bwana Rama na atatusaidia. Fahamu pia Rama, usiwe na wasiwasi, wapo magwiji wenzako katika forum hii. Naona pia Dr. Triza ameingia, Bwana Philip Gichimba ako hapa nasi. Kwa hiyo tutazidi kujuzana na kuelimishana zaidi ili uwe ni mjadala changamfu. Labda nirudi kwako Rama, nikuulize katika swali langu la kwanza. Mada yetu inasema stress and stress management for men. Labda nikuulize, msongo wa mawazo ni nini?
Naam, asante sana kwa hilo swali. Stress, nikianza kwa kimombo, stress it's a reaction that people may have when presented with demands and pressures that are not matched with the knowledge and abilities. Yaani kwa kifupi ni venye mtu ile matendo hukuwa nayo wakati amefikwa na matukio yenye hajayatarajia. Nadhani naeleweka vizuri. Zile hatua zenye mtu hupitia ama vile hujihisi wakati amefikwa na matukio yenye hakuyatarajia na yamemzidi, yako zaidi ya uwezo wake. Naam.
Asante Bwana Rama kwa kutueleza ni nini stress ama msongo wa mawazo. Nikiendelea tena kunukuu pale katika ile mada yetu tumesema tuko na stress and stress management. Yes, stress management ni nini?
Asante sana Madam Mahmud. Stress management ni zile mbinu zenye mtu huchukua wakati amefikwa na ile matatizo, na hizi mbinu huwa zinamkujia ama anachukua ile wakati matukio yamemkujia yako zaidi ya uwezo wake, na ziko aina kadhaa kulingana na ile tukio yenye imemfika. So stress ziko aina mingi, so venye atazikabili ndo Zitaweza kumwelekeza venye ataweza kujinasua katika ile hali kwa ule muda. Naam.
Tukikumbuka kuwa huu msongo wa mawazo ambao umetueleza na hizi njia ambazo tunaweza kuzitumia ili kuweza kuepuka huu msongo wa mawazo, na mjadala wetu unakita mizizi tukizungumzia masuala ya wanaume katika swala zima la msongo wa mawazo. Labda ni kwa nini tunaona wanaume wengi wakificha msongo wao wa mawazo, ama ni kwa nini wanaume wengi ndio wanaathirika sana katika masuala ya msongo wa mawazo?
Naam, asante sana kwa hilo swali Bwana Mahmud. Wanaume najua katika culture yetu wanaume ndo kichwa cha familia, na mwanaume kila jambo litakalotokea kwa familia basi kwa njia yoyote ile lazima limguse. So wengi hujitahidi aweze kuficha ile mapungufu ili aweze kusimama kidede kama mwanaume kuyakabili yale matatizo. Hivi basi mtu huweza akapatwa na msongo wa mawazo kutokana na ile hali ya kukabiliana na yale mambo ya kifamilia kwa mfano. Na pia wanaume hufikwa na mengi kwa sababu mwanaume lazima yeye aweze kutafutia familia, yeye aweze kujitafutia yeye mwenyewe, yeye pia aweze kusimama kama mwanaume, akitoka nje awe anaonekana kama mwanaume. So mengi huyaficha ili ajitokeze, ile hali ya kiume ijitokeze kuwa amesimama, ilhali ndani anaumia. Ndio pale sasa stress nayo huingilia. Naam.
Je, kuna sababu maalum ambazo zinawafanya waathirike zaidi kimya kimya?
Ndiyo, sababu ziko nyingi zenye zinawafanya wanaume waweze kuathirika kimya kimya, kwa sababu ya kwanza, mwanaume huwa ana ule ugumu, wengi wana ule ugumu wa kujiexpress. Mwanaume hawezi jitokeza akajieleza mbele za wanaume wenzake kwamba mimi nafikwa na ABCD. Anaona atajipata ako inferior, ndo anajiekelea kwa moyo wake, hivyo basi kumwathiri kiundani. Vile vile mwanaume anapitia mengi yenye haezi akatoa, si kwa familia tu, bali hata pale nini maskani ama kazini kwa mfano. Unajaribu kujizatiti ili usijioneshe mapungufu yako. Hivyo basi inapelekea kufikwa na msongo wa mawazo, baadaye ukamwona mtu ameduaa ama anaingilia akitoka kwa kazi anapitia mahali kwa vileo ili tu kutoa zile fikra zenye amepitia kwa ile siku. Naam.
Hizo ni baadhi ya zile vitu ambazo labda umezitaja, na katika mazungumzo haya tupo na wanaume wengi katika hii nyumba na tupo nao madada zetu ambao pia wanasimama kidedea kama kuplay part ya kama wanaume pale katika familia zao ama labda pale makazini, na masuala ambayo Bwana Rama ameyaeleza ni masuala ambayo yanatukumba. Iwapo kuna swali ama kuna changizo, usisite, kuna ruhusa ya kunyoosha mkono ya kuchangiza, ama unaweza kutuandikia pale kwenye call chat na tutaweza kuisoma kwa ajili ya faida ya kile ambaye tuko naye katika mazungumzo yetu haya ya leo. Na labda Daktari Rama nikuulize, wakati hawa wanaume wanapoumia kimya kimya, je, ni dalili gani ama ni madhara gani kwa wanaume ambayo yanawakumba wakati huu msongo wa mawazo unawapata? Kuna zile dalili ambazo tunaweza ziona tukajua kuwa huyu ako na shida ya stress, huyu ako na shida ya stress. Je, hizi dalili ni zipi na tunaweza kuzitambua vipi kuwa mtu ameathirika na msongo wa mawazo?
Naam, asante sana Mahmud kwa hilo swali. Kabla nifike kwa hizo dalili, hebu niwaregeshe kidogo nyuma, niwaeleze kwamba hizi aina za stress ziko tuseme aina mbili. Mtu Anaweza kuwa na stress ile yenye inatokana tu na pengine maisha yake ama personality traits, kitu kama hiyo. Yaani kwa ufupi ninasema kuna internal stressors na pia kuna external stressors. External ni zile zenye ziko nje ya mawazo yake, tuseme environment, environmental factors, vitu kama hizo, social interaction, organizational factors, vitu zenye ziko nje ya uwezo wake ndo ni external stressors. Zile zenye ni internal ni kama hizo personal traits, tuseme kama mind traps, vitu kama hizo na life choices. So tukikuja kwa symptoms, ziko pia, ziko baadhi. Mtu anaweza kuwa ako na physical symptoms. Mtu unaweza sema huyu ana stress kulingana na venye ameanza tabia zenye si za kawaida. Kwa mfano, mtu alikuwa akiwa mchangamfu sana, lakini siku hizi amekuwa tu ako down. Ukimuuliza, "Ah bana, mimi niko na stress." So ni ile anaweza akaitamka, but ukimuuliza nini inakustress, haezi kueleza ni nini. Pili, kuna pia fatigue. Mtu anasimulia uchovu, uchovu usioisha. Hiyo pia ni dalili ya stress. Pia mwingine unaweza pata anakuambia kichwa inauma, nasikia kichwa yangu haiko sawa ama ni mzito. Hiyo pia inaweza kuwa dalili ya stress kulingana na ile hali yenye amepitia. Pia tukirudi hapo hapo kwa physical symptoms, unaweza pata mtu ako na palpitations, nakwambia, "Ah, moyo wangu unadunda sana, mimi hata sina amani." So maybe amepitia some stresses huko, amepata stressors, ndo sasa moyo umeshtuka, unapiga visivyo. Pia kuna psychological symptoms. Psychological symptoms hizi sasa zinaenda kisaikolojia, zina deal na memory. So mtu unapata ana lack concentration, haezi akazingatia jambo. Mtu unapata ako na difficulty in making decisions, haezi fanya ufafanuzi wa mambo ipasavyo. Pia mwingine unampata ako na wasiwasi mwingi. Pia unaweza pata mtu ako na memory lapse, ako confused, haezi eleza A wala B, amechanganyikiwa. Pia kuna behavioral symptoms, venye mtu amekuzoea Mahmud, alafu akuje kuona uko na tendency umebadilika, mara unalala sana, mara unaumauma vidole, vitu kama hizo. So mwisho anakuuliza, "What is going on?" Unamwambia, "Ah, mimi bana niko na stress, sijui nini," vitu kama hizo. So those are just a few, but there are so many types of nini symptoms of stress. Naam.
Kuna swali hapa limeulizwa kabla sijaendelea. Bwana Bilha Waweru anauliza, can society expectation towards men also cause mental stress for man?
Yes, I can say yes because society has expectations towards men. Society iko na matarajio mengi tu. Kama nilivyotangulia kusema, mwanaume anachukuliwa kama nguzo na ni tuseme ni nguzo kwa familia. So kila kitu kikuja lazima mzee fika hapa kuna ABCD. Huyu naye akija mzee fika hapa kuna ABCD. Hizo zote the man has to digest, has to figure out. So mwisho anashindwa ataanzia gani. Ndo hapo tunakujia kwa hizi symptoms ambapo nimesema kuna poor decision making, lack of concentration. Mtu amelemewa but he has nowhere to express. Yeah.
Asante sana Bwana Rama, naona Bilha amefarijika zaidi na amefurahia kuwa umemjibu swali lake. Tunapoendelea kuzungumzia zile dalili ambazo zinaonyesha kuwa huyu mwanaume yupo katika msongo wa mawazo. Bwana Rama ameweza kututajia na akatupeleka pale katika types of stressors, akatuambia kuna external na kuna internal, na akaweza pia kuzitaja, na vile vile pia akaweza kutueleza some of the symptoms ambazo zinajitokeza ambazo zinaweza kutueleza sisi kuwa mtu huyu amefikwa na dimbwi la mawazo ama msongo wa mawazo. Kabla nirudi kwako Rama, labda nirudi kwa wenzangu ambao tuko nao hapa ili tuweze kufanya mjadala huu ukuwe changamfu. Bwana Philip, labda ni dalili gani ambazo wewe ushawahi kuziona kwa wale watu kadhaa ambao umekutana nao na ukajua hawa wapo na msongo wa mawazo?
Asante Mahmud. Baadhi ya dalili ambazo nimekutana na wanaume ambao wanapitia msongo wa mawazo ni ile hygiene imepotea. Unapata mtu alikuwa msafi, anapiga kiatu brush, shati safi, then baadaye unamuona ile hygiene imeondoka. Kuoga inakuwa stress, unapata yuanuka jasho na ni asubuhi, so the hygiene imeondoka. Hata kupiga mswaki, akifungua mdomo inakuwa stress. So hiyo ni baadhi ya dalili ya kuonyesha kwamba mtu anapitia msongo wa mawazo. Pili, utampata wengine wamechanganyikiwa. Unapata mnazungumza na mtu lakini yuko absent minded, ni dalili nyingine ya stress. Tatu, ni hiyo concentration. Concentration span inakuwa chache, unapata concentrate kazini pale, mara kila wakati hayupo, yalalamika anaumwa, haji kazini, na ndio kwa mahospitali wanaita hapa kule syndrome, anaumwa na hapa, anaumwa na kule. So hizo ni dalili za stress. Kazini haendi, yashinda kwa mangwe, kunywa minazi, kunywa bia. Ni dalili nyingine za watu ambao nimepatana nao wako na stress. Majukumu ya pale nyumbani yameyatoroka, watoto hawasomeshi. Naam.
Asante Bwana Philip Gichimba kuweza pia kutuongezea zile baadhi ya dalili ambazo zitatuonyesha kuwa mtu huyu amepatwa na msongo wa mawazo. Madam Triza, natumai unatusikia na najua upo na mawili matatu kuhusiana na hizi dalili ambazo tunazijua na wale watu ambao wanakutana nao. Karibu.
Naam, asante sana na nitoe shukrani kwa Rama kwa kutuelimisha kuhusu hayo. So mara nyingi wakati ule wanaume wako na msongo wa mawazo, unapata wako very reactive. Kuna mabadiliko katika zile kwa yale mawazo yao, ile cognition inakuwa affected such that katika jambo lolote ambalo linamjia na linampatia msongo wa mawazo, ile reasoning yake haiko kama kawaida. Mara nyingi wanaume ni wako very focused na yale mambo ambayo wanafanya, hata mawazo yao yako focused. Lakini iwapo mtu unapata badala ya kureason out kuhusu jambo fulani, ana react, anakuwa ni mwepesi wa kuwa na hasira za hapa na pale, hata kabla jambo hajatulia akalizamia akalielewa, ana react, ana respond, na si kawaida yake. Basi unaona kuna huo utofauti ambapo katika yale mawazo yake inaleta utofauti pia katika tabia, inaleta pia tofauti katika hisia zake. So msongo wa mawazo ni jambo ambalo linazuia mtu kufanya yale mambo ambayo ni ya kawaida na kuwafikia ama kuwa productive katika siku yake na katika jamii. So bali na hiyo pia mwingine anaweza kuwa amejiweka upweke, wengine hawataki kudeal na issues. So mara nyingi naondokea, hasa hasa wengi sana ambao tunaona wako katika mahusiano pengine ya familia, Iwapo watachachiwa na changamoto za pale ile familia, utapata wengi wanaondoka, wanajiondoa, ama pia wanakuja nyumbani kuchelewa. Kwa sababu gani? Hawataki kukabiliana na zile changamoto ziko pale katika jamii. Na kama imemshinda kudhibiti zile changamoto za msongo wa mawazo, anaweza kujiingiza kwa uraibu ambao ni jambo moja la kupotelea ama kutaka kupoteza zile hisia ama yale mawazo ambayo yanampatia stress katika maisha. Naam.
Asante sana Madam Triza na Bwana Philip Kichimba kwa changizo zenu. Labda Rama, turudi kwako sasa. Tumedadavua zaidi kuhusu huu msongo wa mawazo na tukaeleza zile dalili ambazo tunaweza kuziona kwa hawa viumbe kuwa hii ni dalili ya kuwa mtu huyu yupo katika msongo wa mawazo. Je, ni mbinu gani ambazo tunaweza kuzitumia kukabiliana na huu msongo wa mawazo? Zile mbinu bora ambazo zinaweza kupunguza au kudhibiti msongo wa mawazo kwa wanaume.
Naam, asante sana Mahmud na asante Mama Triza na Daktari Philip kuongezea. Tukirudi kwa stress management. Stress management tuna base kwa vitu mbili, two strategies, ambapo one ambao it's the main one, kuna self care strategy. Hii sasa ni wewe mwenyewe, you being yourself, ambapo these strategies iko na several steps. One, kuna the ABC strategy. ABC strategy, A is awareness. Awareness in that wewe mwenye ujifahamu, ujue ni nini inaku stress. You identify the factor stressing you, and then how do you react to that stressor? That is one strategy. And then two, tunaenda kwa B ambayo you balance. How much can you do or how much can you cope with before it becomes negative? Hiyo hiyo stressor unaweza ukaikimu kivipi mpaka isiku affect negatively. And then C is control. What can you do to help yourself? Utafanyaje ili hii stressor isikuumize? What can you do? That is the first strategy. Two, or the second strategy is to change your thinking. Ubadilishe mawazo yako, ambapo hapa you can reframe things. Reframing here is the way you look at things in order to feel better about them. Kama umezoea kuchukulia jambo kiurahisi rahisi, unabadilisha mwonekano wa ile jambo. Reframing does not change the external reality, but it helps you to view things in a different and light way. Haubadilishi kabisa ile kitu, inabaki hivyo externally, but ule mwonekano unajaribu kufigure out ili isikuathiri negatively. And then another strategy, you have a positive thinking. Mara nyingi stress huwa inatuacha katika njia panda. Unajipata uko stressed, hauwezi fanya decision, uko vulnerable to any intruder. Ukipewa tu wazo hili unaendana nalo, you don't think twice. So if you have no positive thoughts, then unajipata into the negative side. Kwa mfano uko stressed alafu marafiki zako ni wale wa kuenda kutoa lock. So ile day yenye kimeumana na yeye ndo amefika anakwambia, "Ah bana, usijisumbue wewe, twende tutoe hizo mawazo." Unaenda unajipata unalewa, and then after that unajilaumu. Another strategy is to change your behavior. Hii nayo you have to be assertive. You get organized, ujue Mimi malengo yangu ni haya and I have to stick to them. Bila hivyo you deviate, the stressor inaku take in the negative way. Hapa sasa you need to ventilate, uwe na ile uwezo wa kudivert. You have diversion and distraction. Kama uko stressed, ujue venye unaweza ukajibeba mpaka ukatoa ile ukadivert ile mawazo ama ukaingiza another distractions, alimradi tu ile stressor ikuondokee kwa ule muda. Naam.
Naam, Daktari Rama, nikikupata vizuri wakati unatueleza kuhusu hizi stress management, ulituambia kuna njia mbili za stress management. Na ya kwanza ilikuwa ni self care ambayo ukaweza kutueleza kuhusu ABC, that is awareness, balance and control. Ukatuambia kuhusu change of thinking, positive thinking, behavior change and more so to be assertive with the behavioral change. Hizi zikiwa zimeanguka katika ule mfumo wa self care. Na kuna ya pili ambayo ulikuwa umetuambia ipo, lakini bado ulikuwa hujatueleza, labda ni gani hiyo ya pili ambayo tunaweza itumia pia?
Hii ya pili sasa, hii ina base sana kwa those who are in the institutions. Tuseme the working class. You have a manager, you are under a certain institution, vitu kama hivyo. So hii sana sana itabidi unafanya kupangiwa on what to do. So the institutions here will have to give you support. Like for example, in an institution where there is inadequate staff, the institution has to provide adequate staff so that kila kukuwe na divided roles. If you are a manager, ukuwe na mdogo wako, pengine you can delegate things if you are overwhelmed. Pia the institution can provide education to its staffs about stress and stress management. Pia iwe kuwe na ile system ya kuaddress work related stressors, na pia kuwe na regular staff meetings to discuss and communicate each and everyone's feelings. Ile kuventilate. Unapata mmeingia kazini, mmekosana na boss, pia majukumu ya nyumbani yamekuhanda. So after that, instead of going home kwenda kuona familia, wewe unaanza kupitia kwa kutoa lock mwanzo, upunguze hizo stress za kazi, ukapambane na zile za nyumbani. So hiyo iko kwa institutions. Pia the institution inafaa kuwa establish stress management programs. Hii itasaidia the staffs kuweza kupata ufahamu kuhusu the stressors and how to combat them. And then pia being flexible in allowing workers to employ alternative job arrangements. Unapata wewe ndo breadwinner, wewe unafaa kuingia kazi asubuhi utoke jioni, you have no other alternative. Mshahara imechelewa, watoto wamefukuzwa shule, chakula hakuna nyumbani, zote uko nazo wewe as a man and you have to provide. Ukifika nyumbani bibi naye amekuja juu, mbona hujaleta hiki, mbona sina dera, mbona TV haijalipiwa, all those. So unapata ni kero kazini, kero nyumbani, hakuna amani, you end up breaking. Yeah.
Ni lazima tuelewe fika kuwa kile ambacho Bwana Ramadhan anatueleza, madaktari wetu anatueleza ni kitu ambacho kinatukumba sote katika ule mduara mzima wa afya ya kiakili. Na tunapozungumzia hizi stress management, kuna njia nyingi ambazo Bwana Ramadhan ameweza kutueleza ambazo tunaweza zitumia na zikatusaidia sisi, aidha kwako wewe mwenyewe ama yale makawanda ambayo unakaa nayo, na natumai sote tupo katika makawanda tofauti tofauti na tunakutana na watu tofauti tofauti. Labda Bwana Rama niulize, hizi ni njia ambazo tunaweza zitumia ili kuepuka, na je, tukipata kuwa huyu ni mtu tumemuona na zile dalili na labda amejaribu zile njia kuepuka, lakini mtu yule bado yuko katika msongo ule ule wa mawazo, mtu kama huyu tunaweza kumsaidia vipi? Kwa sababu lile swali la bila Waweru bado linajirudia tena hapa, kwa sababu huyu mwanamume ni mtu ambaye anategemewa sana katika ile community yake ama katika ile environment yake, na kuna big expectations that are set for these men, and when they are not met they feel maybe their self-esteem inashuka, kwa sababu ana feel like I've disappointed what people are expecting of me. So mtu kama huyu ambaye yuko katika situation kama hii tunaweza msaidia vipi?
Naam, asante sana Mahmud, na asante kwa swali hilo. Mtu kama huyu mwanzo kwa yeye mwenyewe kujisaidia, one, you have to get organized on your doings, ndio usijipate pabaya. Kama unajua wewe ndo kichwa kwa familia ama uko na majukumu, you have to organize yourself so that you don't fall into a trap. Pili, the expectations will never end. Kila mmoja ana matarajio yake binafsi na pia kuna watu wanamtarajia. So kama haujajiekelea misingi mapema, bado utafall under the trap. Lingine, mtu ukimpata na such condition ama una such stress, one, kama unaona hauna ule uwezo wa kumwelekeza, unaweza mrefer kwa mhudumu wa afya. Kulingana na venye sahii tunaongea, tunajua wapi tunaweza tukarefer, wapi tunaweza tukapata usaidizi, aweze kuongeleshwa, aweze kupewa ufafanuzi, aweze kuelimishwa, apate mwelekeo na aweze kujisaidia. Mengi kama tulivyoanza kusema hapo nyuma, kuna ile self care strategy. Mengi ni yeye mwenyewe ajitambue, ajikubali, aweze kujimudu katika ile stress yenye inamfika kwa ule wakati. Alafu ndo sasa hizi zingine zitafuatilia polepole polepole kulingana na venye atakuwa amefahamishwa. Naam.
Bwana Madam Triza na Bwana Philip, najua mmekumbana na masuala kama haya mnapohusika na wale watu ambao wanawatembelea pale makazini kwenu. Labda nyinyi ni njia gani ambazo labda mmezitumia kusuluhisha suala kama hili, kando na zile ambazo Bwana Rama ameweza kutueleza? Kwako Madam Triza.
Shukran. Ni kweli kuna njia tofauti tofauti na sana sana zile ambazo tunaweza kujumuika sote kama jamii, aidha tuwe katika hospitali ama tuko katika community. Ya kwanza ni ule mtizamo ambao tuko nao, vile ambavyo tumesensitize boy child anakuwa sensitized ya kwamba wewe ni mwanaume na hisia kwako na wewe ni vitu tofauti. So maybe tuanzie pale pa kuanza ku normalize ile conversation ya kwamba licha kwamba wewe kweli ni mume na mwanaume anajicontrol hivi, wakati ule umesongwa na mawazo ni vizuri kuzungumza. So tuweze kunormalize hiyo conversation ya kama hauko sawa, ni vizuri kusema ya kwamba hauko sawa. Kwanza we mwenyewe ujielewe na ujihisi ya kwamba uko sawa na uweze kushare ya kwamba hauko sawa. So naona itapunguza sana ule unyanyapaa ambao tuko nao kwa kutazama wanaume kama being weak iwapo mtu atazungumzia kuhusu matatizo yake. Ya pili ni kule kupeana mawaidha or just advocacy and hii kuhamasishana kuhusu masuala ya afya ya akili kwa wanaume, kwa sababu tusipoizungumzia kama jamii basi haitaonekana, haitamulikwa. Ni vizuri tuweze kuimulika, tuweze kuizungumzia sehemu zote, aidha ni kazini, wala kama ni kwa community, tukikuwa na community dialogues hasa ambazo zinalenga afya ya akili kwa wanaume, makanisani, misikitini, kila mahali, so that tuweze kubadilisha ile narrative ya kwamba men are strong, men can take care of themselves, ambapo si kweli. Ukiangalia kweli katika takwimu tunaona most of the successful loss of life through suicide inakuwa ni wanaume. Kwa sababu gani? Mtu amekuwa na matatizo hakuziyazungumzia, anaingia katika depression na hivyo hivyo ndo anaenda akiendaga. Kwa sababu gani? Kama jamii hatuna fursa, hatuna nafasi ya hawa wanaume kuwa watakuwa na safe space. Kwa hivyo vile ambavyo tunafanya siku hizi ni kuizungumzia as much as possible to hold conversation about it in whatever forums, hata mashuleni ambapo tunaenda for mental health awareness for schools. So we start conversations about that early enough kwa watoto wetu, ili wainuke pia wakielewa ya kwamba you still can be a man, talk about your mental health challenges or stressors, and it is still okay. So hayo tu ni baadhi ya yale mambo ambayo ama mbinu ambazo tunazitumia na tunaweza kuadopt kama jamii to make our community mentally well. Thank you.
Asante sana Madam Triza. Labda pia tusikie sauti ya Daktari Philip.
Asante sana Triza na Rama for that. Yangu ni kuongezea kwamba ni kuhamasisha wanaume kwamba ni vizuri kuwa na mipaka, ama kwa kizungu wanasema boundaries. Ni vizuri kusema no. Ni vizuri kusema no kwa commitments yenye unaona kwamba itaku overwhelm, itaku overstress. Wakati mwingine wanaume wanaogopa jinsi vile society itasema. Maybe umeambiwa usomeshe mtoto wa dadako, si vibaya kusomesha, lakini kama huna uwezo ni vizuri ama ukiangalia uwezo wako uone kwamba huwezi kumudu kupeana ule msaada, ni vizuri kuzungumza. Manake usipozungumza sisi wanaume tunajitia stress. Ya pili ni vizuri to avoid substance use, matumizi ya dawa za kulevya wakati tumekumbwa na changamoto, na kama vile Triza amesema, to normalize kwamba wanaume ni binadamu kama wengine. Ni vizuri ku avoid substance, tusipotelee kwa mihadarati ili kuweza kuepuka stress, to normalize kuomba msaada. Nyingine ya tatu ni tunasema kwamba be kind to yourself, kuwa na utu kwako wewe binafsi. Na tunasema kwamba ni vizuri tu recognize kwamba stress ni part ya kawaida ya maisha, na tunasema kwamba tunaambia wanaume kwamba be patient, kuwa mstahimilivu na wewe mwenyewe as you learn new coping strategies. Ni vizuri kwamba to practice positive coping strategies ambazo Rama amesema alivyozungumzia pale awali. Be kind to yourself. Nyingine tunasema seek professional help, kwamba ukiona kwamba stress imekuumiza sana, usisite kuomba msaada kutokana na wataalam, yaani mwanasaikolojia, mshauri, wanapatikana katika kaunti yetu nzuri ya Kwale. Nyingine tunasema kwamba ni vizuri kuwa na hobbies. Hobbies ni zile vitu ambazo zinakupatia joy. Inaweza kuwa kama ni kusoma vitabu kama vile novels, kusikiza muziki. Nyingine tunasema ni vizuri kuwa na social connection. Mbali na mahali unashinda pa kazi, ni vizuri ku spend time na marafiki ambao wanatujenga kimawazo na pia wanatujenga pia kitabia, kuturekebisha tabia zetu. Tunasema friends na family, na tunasema kwamba hii social connection ambayo inaleta social support inaweka buffer ama inazuia stress ama inaweza kusaidia kupunguza stress. Nyingine tunasema wanaume tujifunze kula healthy diet, tujifunze kuwa na healthy eating, na tunasema kwamba Ile balanced diet inasaidia kupatia mwili wetu rutuba wa kuweza kukabiliana na stress. Tunasema isikuwe ile wakati unakula matunda wewe kama mwanaume ni wakati wa harusi, ni wakati wa get together. Normalize kuna fruits, vegetables na pia proteins ambazo kwa kizungu wanasema balanced diet. Normalize kula matunda ambayo yanatia vitamins kwa nguvu, zinatia mwili nguvu, vegetables. Nyingine tunasema pia wanaume as a way of managing stress, wanaume wajihusishe na physical activities, na tunasema exercise inasaidia ku release chemicals kwa akili. Exercise huwa inasaidia sana ku release chemicals kwa akili ambazo zinaitwa kwa kizungu zinaitwa endorphins. Na tunasema hizi endorphins husaidia kupunguza stress hormones, zile hormones za stress, na inasaidia kuimprove mood na kuwa na furaha. Na tunasema kwamba tukijihusisha katika hizi vitendo vya physical activities zinatufanya tunajawa na furaha, either ni unakimbia, unatembea and other sports. Na tunaambiwa kwamba kwa kila siku tunaambiwa tufanye exercise with every day, unahakikisha umefanya exercise for 30 minutes. Na isikuwe na sisi wanaume tusione hivi vitu kwamba vinafanywa na watoto peke yake ama wachezaji, tuzi incorporate into our day to day life. Nyingine ni kuhusu kulala, tuwe na discipline ya kulala, ama kwa kizungu watasema sleep hygiene. Discipline ya kulala, tunasema kwamba a normal sleeping pattern inakuwaga 6 hours to 8 hours. Na tuna wengi wanakubaliana na mimi kwamba wakati hujalala ya kutosha, hujalala ukapumzika, kesho yake huwa umejawa na hasira. Na Triza alizungumzia kuhusu they are highly reactive, kitu kidogo umesinywa. So tunahimiza kwamba ni vizuri to prioritize, wanaume wa prioritize kulala ama ku practice sleep hygiene, sijui kwa Kiswahili nitaisemaje. Na tunasema hii inasaidia physical and mental health. Na tunasema we aim for 7 to 8 hours, 6 to 8 hours of quality sleep each night. Na tukisema quality sleep ni wakati tunazima TV zetu, simu zetu, tukienda kulala tunaziwacha either zina charge. Usibebe simu kitandani, manake tunasema ile light inatokana na TV ama na simu ina interfere na the sleep pattern. So tumesema to avoid hizo substance, tumesema tujionee utu sisi, tuweke mipaka. Kama umepewa kitu majukumu either pale nyumbani na society, ni vizuri kusema hapa huna uwezo ama huna uwezo wa kuyafanya yale majukumu. Tujihusishe na vitu ambazo zinatupatia raha, kwa kizungu watasema hobbies. Tujifunze kuchukua breaks wakati tumechoka. Umechoka the siku nzima, ni vizuri unajipatia few minutes kuweza kupumzika. Tunasema to avoid substance use. Asanteni sana.
Asante bwana Daktari Philip, asante Madam Triza, na asante sana bwana Rama. Labda nirudi tena kwako Daktari Rama, katika kusherehesha mazungumzo yetu ya leo, ni kuulize, je, ni wasia gani ambao unatuachia sisi ambao tunakusikiliza na wale ambao wataweza kusikiliza rekodi hii baadaye ya masuala mazima ya msongo wa mawazo? Je, ni kauli gani ambayo unawaachia ama ushauri gani unawapatia? Kwako bwana daktari.
Naam, asante sana Mahmud. Asante Daktari Philip, asante Mama Triza. Mimi wasia wenye naweza kuachia kwa leo nasema do not overload your mind. Do not overload your mind.
Take time to relax. Jipe muda wa kupumzika. Cut out time wasting. Say no or delegate. Sio wewe uko everywhere, uko kila kitu, saa 2 mpaka saa 2 usiku uko kazini. No, do not overload your mind. Hivyo, asante.
Asante sana Daktari Rama kwa kutupatia ujumbe kwa kwetu sote kwa pamoja. Labda Madam Triza, kwa yule kaka yetu ama yule ndugu yetu wa kiume ambaye yuko pale nje, ni ushauri gani ambao unampatia tukiendelea kufunga mazungumzo yetu?
Kwa wale wanaume ambao wako pale nje na wamesikiliza ama hawajapata hata habari ama fununu ya kwamba it is okay not to be okay. Ningependa tu waweze kujua ya kwamba ni sawa kutokuwa sawa, na unaweza uka reach out either kwa a peer, kwa mwanaume mwingine, na tumeambiwa si rahisi wanaume kuelezana matatizo yao, lakini unaweza uka reach out to the sources of support, kama kunavyo vikundi, the social support ambao Philip amezungumzia, pale ambapo ni safe space kwako, unaona unaweza zungumza, na sio lazima hata kwa mwanaume mwingine, bora ni safe space kwako, inaweza kuwa hata ni spouse wako, akakuwa ni ndugu yako. So anyone mwenye una feel ni safe space, please reach out, just say I am not okay. Na ikizidi kama hali haijazoroteka zaidi, njoo utafute ushauri nasaha. Kuna sehemu tofauti tofauti tu, kama Rama yuko Lungalunga, sisi na Philip tuko Msambweni, wengine wako Matuga, wengine wako Kinango, hata na Samburu. So popote mtu yote alipo katika gatuzi letu la Kwale, unaweza ukakuwa referred na ukaonana na washauri nasaha. Pia kwa community, unajua kuna wengi tu kama SambaSports ambao wana play a big part in connecting people in the community, especially our youth, kwa huduma ambazo zina boost mental health. Kwa hivyo kwa mwanaume yote pale nje niseme tu it is okay not to be okay. Ni sawa kutokuwa sawa, naweza saidika. Shukran.
Asante Madam Triza. Labda tukirudi kwako mwisho kabisa, Daktari Philip, ili kuweza kutufungia. Daktari Rama ametueleza ujumbe wa jumuiya, Madam Triza akatueleza ujumbe wa yule mwanaume ambaye amekumbwa na msongo wa mawazo pale nje. Je, kwako Bwana Philip, kwa wale watu ambao wanaishi katika ile environment ya hawa wanaume, je, una ushauri gani kwao?
Okay, asante sana. Yangu ni parting shot ni kusema kwamba to support other men, tuweze kusaidia wale wanaume sisi kama marafiki, sisi kama family members, kwa wale wanaume tuwe wa supportive kwa wale wana struggle na mental health issues. Na tunasema nyingine ningependa kusema ni kwamba tuweze sisi ambao tunakaa na wanaume tuweze kuchallenge the stigma, ile unyanyapaa kuhusu wanaume kuomba usaidizi, tuweze ku break the silence about around mental health for men, na tuweze kuwa encourage waweze ku seek help. Nyingine niseme kwamba tuwahimize wa practice self care, waweze kujijali, na tuweze kuwaeleza kwamba ni wakati muhimu kuweza kuprioritize, waweze kuprioritize their mental well-being sana sana through activities. Kuna activities sana sana naonaga kwa gatuzi letu la Kwale, walkings, Kombani walkers, Msambweni walkers, Matuga and all that. Tuweze kuwahimiza waweze kujoin hizi self care practices ambazo zinaweza kuboost afya yao ya akili. Nyingine kama vile Triza amesema, tuwahimize wanaume waweze ku seek professional help. Tunapatikana vile Triza amesema kwamba tunapatikana all the four sub counties za kaunti yetu ya Kwale, tuweze kuwahimiza. Nyingine ni tuweze kuhimiza wanaume kuhusu kuzungumzia hisia zao, kwamba ni vizuri waweze kudiscuss zile changamoto wanapitia na marafiki, Wazungumze marafiki, wazungumze na familia wenzao, ama pia na washauri nasaha ama mental health professionals. Hii itaweza kusaidia, ni njia muhimu sana ambazo tunaweza weza kusaidia wale sisi ambao tunaishi sisi kama wanaume ama wale wanaishi karibu na wanaume. Asante.
Asante sana Daktari Philip, asante sana Daktari Rama ambao umekuwa mzungumzaji wetu mkuu katika mjadala wetu huu wa leo. Asante sana Madam Triza kwa kuweza pia kuchangia na kutueleza yale masuala ambayo tunayapitia na njia ambazo tunaweza kuzitumia. Na kwa wewe msikilizaji wetu pia niseme asante sana kwa kujiunga nasi katika mazungumzo yetu ya leo. Labda niseme kuwa yangu ni shukrani na Mungu atubariki. Tukutane tena Jumanne ijayo. Mahali ni hapa hapa na mazungumzo yetu yatakuwa kuanzia muda wa saa 2:30 hadi saa 3:30. Niseme asanteni sana na Mungu awabariki madaktari wetu, atubariki na sisi na aweze kutulinda na hii misongo ya mawazo. Usiku mwanana hadi Jumanne ijayo, panapo majaliwa yake Maulana. Amina.